Habari kwa ufupi. Katika kuadhimisha siku ya kupinga na kutokomeza ukeketaji huko nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA kwa kushirikiana na serikali na wadau wa mtandao wa kutokomeza ukeketaji leo wamefanya kongamano la kujadili masuala ya utu wa mwanamke na mtoto wa kike na kujadili njia na mbinu mbalimbali za kutokomeza ukeketaji. Kongamano hilo limefanyika mjini Tarime mkoani Mara, ambapo baadhi ya waliokuwa ngariba wametangaza kuacha ukatili huo.
Mimi pamoja na mangariba wenzangu tuliyetubu na kuacha, tumesema ukeketaji sasa basi.
Tunasalia Tanzania hii leo. Nchini humo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limekabidhi seti 14 za televisheni na kompyuta ndogo 9 kwa serikali ya mkoa wa Kigoma ili kusaidia kusongesha uelewa wa jamii kuhusu masuala ya lishe na kutumia pia mawasiliano ya kidijitali katika kuimarisha sekta ya kilimo. Vifaa vimekabidhiwa na mwakilishi msaidizi wa FAO Charles Tulahi ambaye amesema.
Ni kwamba vitasaidia sana katika mawasiliano, hususan kwenye hizi laptop, kwenye uandaaji wa ripoti, lakini vile vile tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunajenga kilimo cha kidijitali ambacho tunafikiria mchango wa hizi teknolojia za habari na mawasiliano zina mchango mkubwa katika kubadilisha kilimo chetu na lishe Tanzania. Lakini na TV zilizotoka tulizozitoa tunafikiria itakuwa ni kama tunaanzisha, lakini ni eneo ambalo tunafikiria kwamba linaweza kusambaa sehemu kubwa, na katika vituo vingine tunafikiria italeta mchango mkubwa katika eneo hili la lishe na kuweza kuwafahamisha wananchi taarifa mbalimbali, kuweza kujifunza, lakini vile vile kujenga ari ya kuweza kutafuta taarifa zaidi kutoka kwa maafisa lishe na watu wengine wataalamu wa lishe. Tunafikiria tunaweza kuchangia kwa namna hiyo.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Rashid Mchata amesema.
Vifaa hivi vitasaidia sana. Kama unavyofahamu, mkoa wa Kigoma ni moja ya mikoa ambao katika utekelezaji wa afua za lishe tuko chini, na tulikuwa tukifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapambana na udumavu na tatizo la utapiamlo. Kwa hiyo vifaa hivi vitasaidia pindi pale wananchi wetu wanapotembea vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu, kwa kutakuwa na clip mbalimbali ambazo zinaelezea namna ya kuandaa chakula bora ambacho kina lishe bora, yani balanced diet, ili wanaporudi.